Wachokonozi.
Mimi kwa uelewa wangu, anyway, silaumu sana.
Yeah.
Wazazi wengi wameamini kwamba mifumo ya shule ni reality kwa sababu hawajawahi kutafakari kwa kina.
Kama kweli.
Kwa hiyo wako sawa kwa uelewa wao. Lakini sasa watu ambao wameshaingia kuelewa ulimwengu na kugundua mfumo wa shule is not a reality, ni kwa sababu ni katika kumonitor ulimwengu uwe busy.
Sio kweli. Na vitu ambavyo
Kola ili ulimwengu uwe busy na watu waweze kutawalika, lazima utengeneze majukumu yanayowa keep busy watu. That's how it is.
mifumo isiyokuwa na tija.
Lakini hakuna reality yoyote. Kwenda shule hakukufanyi kuwa na akili. Unaweza ukawa na akili, kila mtu ana upeo wake na uwezo wake bila kwenda shule. Yes. Kwenda shule hakukufanyi kuwa na akili. Kuna kufanya tu kuwa mpumbavu mwingine wa kawaida. Yes. Kwa sababu mi nimesema hivi, kindergarten sio sehemu ya kufundisha mtoto kusoma na kuandika. Ni sehemu ya kuobserve na kugundua uwezo wa mtoto.
Kwamba ana nini huyu?
Kwa hiyo mzazi unapopeleka katoto kako kindergarten au kule chekechea au darasa la kwanza la pili, inatakiwa mwalimu wa darasa akuandikie ripoti, bwana mtoto wako yuko A B C D. Tunaona na uwezo huu na huu na huu na huu na huu. Mzazi unakuwa unaelewa, huyu ndio mtoto wangu. Sasa huyu kwa jinsi alivyo, huyu aende kwenye field fulani. Sasa hiyo mambo hamna. Mzazi anakuandikia matokeo ya mtihani, ambao mtihani wenyewe alitoa maswali, watoto wakafanya, akawasaisha, wakafanya na masaisho. Akawaambia someni, umesoma unajua, someni hapa hadi pale mtihani utatoka huko huko.
Naam, naam.
Matokeo yakija, wazazi wanaona katoto kamefaulu. Kumbe ni game inachezwa kule ndani.
Kupoteza muda.
Kwa hiyo wazazi wanaoteseka na mambo ya karo wanaita sijui Januari, wanateseka na ujinga waliotengeneza wenyewe.
Januari.
Lakini wanatakiwa waelewe kwamba mjinga hajawahi kutengeneza mtu mwenye hekima, wala maskini hajawahi kutengeneza mfalme.
I see.
Mtumwa hajawahi kutengeneza mfalme, maskini hajawahi kutengeneza tajiri.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hizo karo wanazoona wanateseka nazo ni kwa sababu hawana plans, kwa sababu wanataka sifa ya kuonekana wameinuka kiuchumi, ndio maana wanafanya hivyo. Lakini kiuhalisia wazazi wengi hawapeleki watoto shule kwa sababu wanapenda future ya watoto. Ni sifa kwao kama katoto kangu nako kanasoma shule ya private. Kwa watoto wanaenda shule ili mzazi awe na sifa ya kujivunia kwa watu wengine.
Kwamba na mtoto
Ndio maana unasikia mzazi wa Kiafrika yuko radhi kukuambia nimekusomesha.
nimekusomesha, hiyo kauli hiyo.
Kwa yeye ana feel proud kwamba nimekusomesha, sasa una kazi ya kunilipa nilivyokusomesha. Lakini swali unamuuliza mzazi, umenisomesha? Ndio. Unaweza kuniambia who am I?
Mimi ni nani?
Mimi ni nani? Mimi ni nini kwenye hii dunia? So umenisomesha. Tell me, mimi ni nani?
Eh?
Who am I? Wazazi hawana majibu. Ukiwauliza hivyo watasema, umesoma sasa umechanganyikiwa. Sawa, umenisomesha, niambie mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Sio umenisomesha.
Mimi ni nini?
Maana ulikuwa unanipeleka shule ili nifanyeje? Nije ili nikasubiri niajiriwe nipate mshahara dirishani? No.
Lengo lake ilikuwa ni hilo.
Kama lengo lako ni kunipeleka shule, ilikuwa ni ili nijigundue mimi ni nani, naweza kufiti vipi kwenye dunia. Hasa watu wengi, wazazi wamewatengenezea watu wengi matatizo, hususan ya watu mnaita wasomi.
Matatizo makubwa.
Maana shuleni hakuna mtu amewahi kuambia wewe ni nani na uko duniani kufanya nini.
Nilikutana na mzazi kwa shughuli zangu za kibiashara, ana mtoto wake, nikamuuliza vipi, huyo ni kijana wako? Akasema ndio. Amemaliza ardhi hapo. Amemaliza mwezi wa 7. Kwa hiyo yupo tu hapa na ameapply sehemu kadhaa, ila kuna sehemu alipata ni degree huyo, amemaliza degree. Kuna sehemu alipata 350,000 kwa mwezi. Sasa tukaona ni ndogo. Nikamwambia kweli, kweli ile ni ndogo ile. Kwa hiyo akakataa, ikabidi tu akae nyumbani kwanza. Mtoto yuko tu pale anatuangalia wachokonozi Facebook huko.
Sasa toto limeshindwa kukubali mshahara 350,000. Limeona ni bora likae nyumbani liangalie TV. Hii dunia bana. Kuna muda inatakiwa hii dunia iangukie upande mmoja, watu wengine waanguke alafu irudi.
Sasa baada hapo tulikuwa wawili na mshikaji mmoja hapa pembeni, rafiki yangu. Jamaa akachangia akasema ile 300,000 mbona ni hela kubwa kuliko kukaa nyumbani. Angevolunteer ile sana na kuvolunteer angepata experience. Au kwa sababu ni amemaliza chuo mwezi wa 7 juzi, hajui maisha ni nini.
Watoto wengi wanaosoma hizi shule za mnaita private, wazazi wao wanawadanganya kuhusu maisha. Yes.
Ni uongo.
Hawawaambii ukweli kuhusu maisha. Wanawadanganya kwamba nitakuwa hapa daima kukuhudumia.
Kumbe ni uongo.
Kumbe ni uongo. Wanapoteza tu watoto, wanaharibia watoto maisha. Shule inatakiwa mtoto anapomaliza shule, shule wewe imempa majibu. Mimi ni nani na nimekuja kufanya nini duniani? Sio mimi nimesomea lojistiki. Ukishasomea lojistiki baba yako ana makontena?
Hapana.
Sasa ulikuwa unasomea lojistiki ili ufanye kazi kwenye kampuni ya nani?
Au nimesoma ardhi, je, baba yako ana kampuni za real estate?
Anauza mashamba, anajenga majengo. Unasoma ardhi ili iweje? Mimi nimesoma business. Sawa. Tunajua wewe ni nesi ulioko busy, no problem. Sasa unafanya nini? Unajua kuna vitu ambavyo inatakiwa, sijajua tusemeje. Kuna vitu vingine unajua ukivifikiria vinaumiza kichwa, alafu unajisikia vibaya. Maana wazazi wanawekeza, wanajitesa, wanawekeza pesa nyingi. Katoto kanahitimu, kanafanyiwa na graduation. Lakini kanaporudi nyumbani shule haijajibu maswali ya msingi, mimi ni nani na niko duniani kufanya nini?
Mimi ni nani?
Kwa hiyo wazazi wanaoteseka na mambo ya karo, ndio maana nasema ni wajinga ambao hawataki kujiambia ukweli kwamba bwana sisi ni mafala, tumepigwa.
Kweli. Na hawajajijua kama ni wana hiyo hali.
Hawataki kujiambia ukweli.
Sasa sababu unafanya tathmini, au wazazi wameshaona mfumo wa elimu ulipo na wamesikiliza stori za vijana wengi wanahitimu chuo kikuu lakini wapo hawana kazi, wanaodai hawana kazi, hawana ajira, hawawezi kulima shamba hata tuta moja, hata kufuga kuku wawili hawawezi. Vijana wa degree wapo nyumbani, wako mitaani wanabeti. Ukiwakuta wako busy kwenye zile dawati kama vile wanafanya mtihani wa NECTA. Wako wanabeti, vijana wako busy, ndio shughuli yao, hawana ABC za kufanya chochote. Sasa tathmini hii, au wazazi hawaoni kwamba hii elimu haifanyi kazi?
Nimekuambia hivi, fala hawezi kutengeneza mtu mwenye hekima. Kwao ile ni fashion, katoto kangu nako kamefika chuo kikuu. Maisha hayo utajua mwenyewe, utajipambanua.
Katoto kangu kako UDOM, kako UD.
Kako UD, katoto kangu kako Mzumbe, is a fashion.
Kumbe ni ujinga.
Sasa watoto wanahisi kwamba wazazi wanawapenda waende kusoma. No, wazazi wanawapeleka shule watoto kwa sababu ya fashion. Mimi naye nimesomesha.
Nionekane.
Ni fashion ya wazazi. Sio kwamba wazazi wanapeleka watoto shule kwa sababu ya wito wa watoto. No.
Wala kuandaa future au hatima ya watoto wao.
Na kuhakikishia, ita wazazi wote wanaopeleka watoto wao shule. Muulize yule mzazi, baada ya mtoto wako kuhitimu, yeye ni nani na atakuwa nini duniani?
Una mpango gani? Mzazi umuulize.
Muulize. Hawana majibu. Ila wako razi wateseke, wakope vikoba, wakope wapi, wapeleke katoto shule ili aonekane tu anasoma private school.
Du. Hiyo ni mbaya.
Lakini hiyo private school pesa unayoinvest, yule mtoto hawezi kuirudisha.
Maisha.
Maisha. Una invest a lot of money ambayo yule mtoto hawezi kuiproduce akimaliza shule.
Ye mwenyewe hawezi kujihudumia.
Maana anatakiwa mtoto akimaliza darasa la 7 arejeshe karo aliyosomea. Akishindwa basi form 4 akimaliza, wakati anasubiri matokeo, aanze process za kurudisha karo.
Hiyo karo hiyo.
Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo katika jamii yetu. Kwa hiyo mimi ukiniambia eti mzazi analalamika eti karo ni kubwa, mimi nitakwambia huyo mzazi analalamika, sio kwamba analalamika, anasema asikilizwe kwamba na yeye ana jambo kubwa anafanya kwenye jamii.
Analifanya.
Kwa hiyo kisaikolojia ni unafiki.
Kwa ndio maana ili nipunguzie bana bei, unajua nimpeleka watoto wangu wanne shule.
Ule ni unafiki.
Nipunguzie bei ya hiki tunachouza.
Ili umuone ana majukumu. Yaani kisaikolojia anatafuta sympathy. Umuone ana majukumu, anasomesha
Na mimi nilikuwa napunguza bei.
Anasomesha. Sasa wewe nao walikuwa wameshakuambukiza ufala.
Du, haki ya nani? Sasa unajua nilichukulia huruma kweli nitafanyeje?
Yaani hapo Inabidi ukitoka uoge na chumvi ndugu yangu.
Si nitaoga.
Usije ukaniambukiza nini.
Ai!
Da. Hata nijimwagilie maji ya mwampopo kidogo nitoe hizi nuksi.
Bwana, tutaendelea bwana.
Mimi ndio maana najisikia nakuwa mzito.
Hiyo nimeshatoa maneno haya.
Dunia haina usawa.
Bwana, hii ni wachokonozi kuhusu mambo ya elimu. Tunaendelea section nyingine. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Wachokonozi.